Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Aisha Machano, ni katibu mwenezi Baraza la Wanawake Chadema. Nilikuweko. Sasa hivi tuna zoezi la uandikishaji na jinsi gani ya kuhamasisha wananchi kugombea. Kwa hiyo nikiwa niko kwenye hayo majukumu ya kutafuta wagombea, wakati natoka ninakokaa kuenda ambako zamu ya jana ilikuwa ndo inanielekeza huko, kuna kata inaitwa Mwambao. Sasa nilikuwa naenda kwenye kijiji ambacho kinaitwa Mpenda. Kwa hiyo nikatoka huko ninakoishi nikaja mpaka Bungu. Nilipofika Bungu stendi, mimi nikaharakisha tu kupanda ndani ya gari kwa sababu nilikuwa nawahi ninakokwenda. Lakini nilipofika pale stendi nikakutana na mwanamke kasimama pembeni tu kama maabiria wengine, kwa sababu ni sehemu ambayo ina wingi wa watu. Mimi nikapanda ndani ya ile gari, nikaja nikakaa mwisho kabisa ya gari ile, viti vya nyuma vile. Lakini yule mwanamke ambaye nilimwona kasimama tu pembeni, akapanda na yeye kwenye ile gari. Mimi nikalipa nauli ya kwamba nateremka Jaribu, na yeye akalipa nauli anateremka Jaribu. Kwa hiyo tuliteremka wote, ila yeye ndo alianza kuteremka, alafu ndo nikafata mimi. Nilivoshuka sasa, kuna kijana wa bodaboda nilikuwa nimeshamwandaa nipeleke, nampigia simu ili aje anipakie anipeleke huko nilikokuwa nataka kwenda. Wakati navuka barabara kwenda kwenye kusubiri hiyo pikipiki, likaja Land Cruiser jeupe. Kwa haraka haraka nilitizama namba, sikuzikariri vizuri, lakini ni kwa haraka haraka niliwaona sita. Mmoja wao akaja akanigusa bega, akanambia uko chini ya ulinzi, sisi ni polisi. Nikamwambia naomba kitambulisho. Akawa mkali pale kwenye kitambulisho. Wenzio wakasema ingia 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 ndani ya gari tuondoke, kuna mwanamke huyo hapa. Wakati ananiambia kuna mwanamke huyo hapa, anatokeza ni yule ambaye nilipanda naye gari na nimeshuka naye gari. Nikapanda ndani ya gari, nilipoingia tu ndani ya gari, yule mwanamke ndo alonifunga pingu. Yule mwanamke. Askari mwingine mwanamme akaja na kitambara akanifunga. Tukaondoka hapo. Kwa hiyo sikuelewa ile safari ilikuwa inaenda wapi wala inapita wapi, sikujua. Ilikuwa mida ya saa 7:30 mchana, tukaanza pale, wakawa wana baadhi ya sehemu wakifika wanafanya kama kupumzika. Wanatoka, wanaenda zao, wananunua vitu, wanakuja wanatafuna, mpaka ilifika kwenye mida kama saa 12 hivi ama saa 1 moja. Wakafika sehemu hapo walikula kabisa, kwa sababu walikuwa wamenunua chips. Jua kwamba walikuwa wamenifunga macho lakini hawakufunga mashikio, nilikuwa nawasikia wanavyoongea. Kwa hiyo wakawa wameagiza kila mtu chipsi, wakawa wanakula. Baada ya hapo sikujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Niliona tu safari imekuwa ndefu. Nikafika sehemu kuna pori kubwa, lakini silijui hilo pori ni wapi. Wakanishusha hapo. Walivonishusha hapo kwenye hilo pori, kuna sehemu kama kuna mteremko hivi, wakanipeleka hapo kwenye huo mteremko. Kuna kisiki cha mti, yani mti upo. Wakaniweka hapo kwenye huo mti, wakanielekeza walivyokuwa wanataka wenyewe nielekee. Adhabu ndo ikaanza hapo. Lakini tokea wamenipakia kule kwenye gari, hawakuwahi kuniuliza chochote ndani ya gari. Ila kuna mmoja nakumbuka aliniuliza, hivi Bibi Aisha, ulishawahi kufanya kosa duniani? Nikamwambia hapana, sijawahi kufanya kosa.
Kwa hiyo nilivyofika kule, walivyoniweka kwenye hiyo sehemu ambayo ndo wamepanga kwa hiyo adhabu, maswali yao walikuwa wananiuliza hivi, ni nani walokutuma uchome vitenge? Mimi nikamwambia sikutumwa. Mimi ni kiongozi wa BAWACHA Taifa, kwa hiyo tuliorganize sisi BAWACHA Taifa na viongozi wetu wa mikoa tukafanya hilo tukio la kuchoma vile vitenge. Na tulichoma vitenge, lakini muelewe ninazungumza, lakini ninazungumza nikiwa kwenye kipigo. Sio kama nazungumza kama mnavyonisikiliza nyinyi. Mimi nilikuwa niko kwenye kipigo. Nikamwambia tulichoma vile vitenge kutokana na kwamba kuna mambo yetu tulimuomba Samia ayafanyie kazi, akawa hajafanyia kazi. Kama kuna vijana wetu watano wamepotea, wewe una uhakika wa vijana watano wamepotea? Nikamwambia yeye, kwa sababu hatuwaoni, hawapo, wanamkaribua karibu mwezi wa pili huu. Huku naendelea na kipigo. Kwa hiyo sisi BAWACHA tukasema ili kuelekeza hasira zetu ziko wapi, ndo tukasema tuchome ile zawadi alotupa, ndo tukachoma ile. Si kweli, mmoja wao katika wale sita, mmoja wao akasema si kweli, unatudanganya, sisi tutamalizana na wewe hapa hapa kama hutaki kutuambia ukweli. Sisi tunajua mumetumwa na viongozi wenu wa chama. Nikamwambia hapana, sijatumwa na viongozi wa chama. Kwa hiyo wao wakawa wananilazimisha kwamba mimi nikubali kwamba tumetumwa na viongozi wa chama. Mimi sikuweza kukubali kwa sababu hatukutumwa na viongozi wa chama. Ni wenyewe BAWACHA tulikwenda tukasema tunafanya hilo tukio. Kwa hiyo adhabu pale iliendelea. Ndani ya ile adhabu nilokuwa napitia, nilikuwa nina pingu, mwelewe nina pingu, nina na hicho kitambara cheusi walichokuwa wamenifunga bado ninacho, juu ya adhabu yote na maswali yote waliokuwa wananiuliza. Na katika kuniuliza kwao maswali, wakafika sehemu wakaniuliza, wale kwenye ile press uliofanya pale kulikuwa kuna viongozi pale, hebu tuambie ni nani na nani. Nikauliza wepi, manake watu walikuwa wengi, karibia watu 40. Kwa hiyo siwezi kuwanoti wote kwamba nawajua hawa kwa mara moja. Ukiniuliza naweza labda wewe uniambie ni yupi, mimi ndo nikutajie. Wakataja kwamba katika ile sehemu yangu ya press nilikuwa nimekaa, wakataja hao watu nilikuwa nimekaa nao karibu. Wakanionyesha kwamba kuna huyu, yule alikuwa kakaa hivi, kuna huyu alikuwa kakaa hivi. Kwa hiyo hayo ndo maswali niliokuwa naulizwa. Lakini jengine ambalo pia lilinifanya nipigwe, wakaniuliza kuna yule mdada Bonge wa Dodoma, yeye alikuja kufanya nini? Ina maana katoka Dodoma kuja Dar kwa ajili ya hilo. Nikasema dada Bonge yupi? Nikapigwa. Kwa maana kwa nini nakataa? Nikamwambia asija kukatalia afande, nahitaji nijue huyo dada Bonge ni yupi. Lakini kwa haraka haraka nikasema oh, okay, alikuweko katibu wa mkoa. Sasa mbona si ulikataa? Akanipiga kigongo jingine. Tukawa tumemalizana hapo. Sasa wakati naendelea na maswali na vipigo nilivyokuwa nafanyiwa, wakaja sasa wakataka nivue nguo, yani wanivue wao nguo. Wakati akaja mmoja akafungua ile pingu. Alipofungua ile pingu, nilikuwa nimevaa ushungi huu, akauvuta ule ushungi. Kwa bahati wakati na wanavuta ule ushungi, inabidi kwanza wafungue kile kitambara chao walichokuwa wamenifunga hapa. Wakafungua, ndo nikatoka na huo ushungi na nikawa sasa niko macho, lakini huwezi kuwaona
Tamba na ngozi yako nyororo ukiwa na lotion ya Nivea Nourishing Cocoa, na sasa ikiwa na virutubisho vya ngozi vitano kwa mpigo kwa utunzaji.
wanavyoniuliza. Wakanivua nguo, nivua nguo, wakanipiga picha. Lakini kisingizio chao kwamba leo mimi ama kesho ama siku yoyote, waliniambia utakapofanya press na ukaonyesha hizo kovu ulizonazo, tutakutafuta tena ili tumalizane na wewe. Nimewaita hapa, niko tayari huko kumalizana na wao.
Kwa sababu hakuna mwenye hati miliki ya uhai, hakuna. Sote tutakufa, ila tunatangulia tu, anaondoka mmoja, anakuja mwingine, anakuja mwingine. Kwa hiyo nimeona niwaite niwaambie, kwa maana kwamba kuna umauti mbele yangu unakuja. Japokuwa Mungu ameshaniumbia umauti, sijajua tu utanifika lini na saa ngapi. Kwa hiyo kama jana nimetoka nikiwa hai, jana nimetoka nikiwa hai na kipigo chote alichonifanyia. Kwa hiyo nina imani bado siku zangu za kuishi zipo. Lakini nimeita hapa nije niwaambie kwamba hicho ndo kitisho ambacho wamenipa nisifanye, ili wameniambia mambo mawili kwenye hizo picha, kwamba watamalizana na mimi, halafu hizo picha watazituma kwenye mitandao. Kama nitaitisha press na kusema nilichofanyiwa na kuonyesha picha za mwili wangu. Naomba nionyeshe picha moja tu ambayo hiyo ndio iko katika mwili wangu. Ni mwili wote uko hivi. Ni mwili wote uko hivi. Lakini napenda niwaonyeshe hapa tu, lakini mujue huu mwili huku wote ndiko uko hivi. Na hii ni miguu yangu ambayo ndio imepitiwa na hiyo dhahama pia. Hii hapa. Huu walinipiga sana hapa. Huu walipiga sana kwenye hiyo kiungo hapo, na huko chini na chini kwenye makanyagio. Ndio maana mmeniona na chechemea. Na huu mkono pia waliupiga sana huu. Ndio maana mnauona umenivimba huko hivi hapa mbele umevilia damu unavyoniuma.
Geuka. Geuka tena, geuka. Yes.
Sasa nilipotoka kwenye hilo pori, kwa sababu sikujua ni wapi, ila nilikuja kushtuka kuna sehemu wameniacha, walinishusha hapo. Waliponishusha wakanishushia na vitu vangu. Ilikuwa kuna begi, kulikuwa na hiki kilemba, kwa sababu kilikuwa wamekifungua kiko kwenye kichwa changu. Kulikuwa na kilemba chengine kama kikoi nilijifunika. Kwa hiyo wakashusha, wakaja wakanitupia hapo. Mimi nilijua raba wanaweza wakanisubiri kuna kitu gani, kumbe ilikuwa ndo wananiacha hapo. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda zao. Mimi nikawa sijui lile pori ni wapi. Akili ikanituma huku inakokwenda hii gari yao inaonyesha huku ndio mjini. Kwa hiyo nikafuata lile gari lilivyoondoka. Nikatembea masafa kidogo, nikafika sehemu. Kutokana na maumivu, nilikuwa na maumivu makali. Nilisikia mwili wote unaniuma. Alafu nilikuwa nina njaa kupitia kile kipigo alichonipiga, na vile nina njaa ukijumlisha na maumivu. Nilipofika pale kwenye hicho kibanda, kilikuwa kibanda cha chips na bodaboda. Sikujua tena kingine kilichokuwa kinaendelea. Lakini wale watu walishtuka nadhani, kwa sababu nilikuja kushtuka niko Mwananyamala. Pale Mwananyamala nilipofika, inaonyesha walikuwa hawaoni chochote kutokana na mavazi ninayovaa. Kwa hiyo wakashughulika na mimi kwanza kuhakikisha na kuja juu. Nilipokuja juu sasa ndo wakanambia kwamba kuna watu wamekuleta, dereva wa bodaboda amekuleta. Nikawauliza, walisema nilikuweko wapi, kwa sababu mimi sikumbuki nilikuwa niko wapi.
Wakaniuliza kwa nini hukumbuki ulikuweko wapi? Nikamwambia kumbukumbu yangu inaniambia nilikuweko Kibiti, ndio niliko kuweko, lakini leo nashtuka niko Mwananyamala. Kutoka Kibiti nilichukuliwa na askari polisi, wakanipeleka kwenye pori ambalo silijui hata mpaka sasa hivi mkiniuliza silijui hilo pori ambalo walinipeleka na kuniadhibu. Basi wale madaktari ndo wakasema kwamba tuliwauliza huyo kijana, wakasema kwamba wamekuchukua Kisarawe ndiko walikokuchukua. Kwa hiyo nashukuru Mwananyamala nilipofika kwa mara ya kwanza baada ya kuhangaika na mimi ili kuleta fahamu zangu juu, nikawaonyesha sasa mwili ulivyo. Niliwavulia nguo zote, kawaonyesha hapa, kawaonyesha mgongo huko nyuma, kawaonyesha huku mbele. Kutokana na maumivu yalivyo na hizo nini, wakaniuliza hichi ni kitu gani? Nikamwambia hayo ni magongo. Wakaniandikia x-ray, nende nikapiga x-ray ya kifua hichi cha mbele na nyuma na huu mguu ambao umevimba. Nashukuru nilipata matibabu mazuri. Majibu yalikuja kwamba ni hizi nyama zimepata maumivu kwa kupitia kipigo, lakini sikuumia hata mfupa mmoja, hata hapa mguuni pia, juu ya kwamba nachechemea, lakini wanasema mguu mishipa haikuwa na crack yoyote. Naomba nimalizie kwa kuambia wapambanaji wote nchi nzima, hasa wanawake, wasife moyo na tukio lililonikuta mimi kama mwenezi wao ndani ya baraza. Na waomba leo ni siku ya mwisho kujiandikisha. Naomba wapambane, wahakikishe wanapeleka wanawake kujiandikisha, na mwisho wa siku tukagombee tuwe viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Tunashinda bila ya wasiwasi. Wasife moyo na yalonikuta mimi. Wameniahidi nitakufa. Nikiongea na hii presi nimesema, nasema hata nikiwa nikinikamata kesho, wakiniua kesho, naomba watakaobaki wasichoke. Twendeni tukatengeneze hamasa. Mabadiliko yapo, ila yana mambo mengi. Dhahabu haiwezi ikawa dhahabu kama haijapita kwenye moto. Ni huu nilopitia mimi jana, huu ni moto tu. Huu ni moto, ina maana moto wangu mimi utawafanya wengine waende wakang'are kwenye ulimwengu wa mabadiliko ya kweli. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.